Kwa majina naitwa Director Lavvy, ni mwendeshaji wa kipindi cha The Street Icon, na leo nipo na mgeni wangu hapa, atajitambulisha ni nani na anafanya nini, na tutajua mambo mawili matatu kupitia yeye na tutajifunza pia. Karibuni. Bwana, mambo vipi?
Kama kawa.
Leo tumekuja mpaka mtaani kwako. Unaweza ukawatambulisha watazamaji wakujue wewe ni nani, unafanya nini na kwa nini ulivutiwa kufanya hicho kitu ambacho unakifanya?
Kwa majina naitwa Mgosi OG, ni mchekeshaji. Mimi nilivutiwa kufanya comedy kwa sababu ni kitu ambacho nilianza kukipenda tangu nikiwa mdogo. Kwa hiyo nilikuwa na ndoto kwamba siku moja na mimi nije kufurahisha watu kupitia njia ya ucheshi. Kwa ndo maana mpaka sasa hivi niko hapa.
Mgosi, origin yako wewe ni unatokea, maana Mgosi tunajua mara nyingi ni watu wa Tanga. Origin yako wewe nayo inatokea wapi? Au ni jina tu?
Amna, natokea Tanga. Natokea Tanga, nimezaliwa Korogwe pale. Kwa hiyo mimi ni mkazi kabisa wa Tanga. Yeah.
Katika background yako tunaiona kabisa Mgosi mara nyingi unakuwa una hangout na Mr. Mwanya pamoja na watu wake wengi wa karibu. Ni kitu gani ambacho kilikufanya ukawa karibu na Mr. Mwanya?
Cha kwanza mimi Mr. Mwanya nilikuwa napenda namna anavyofanya ucheshi wake. Kwa hiyo nilikuwa natamani Mwenyezi Mungu akinijalia siku moja niweze kufanya naye kazi. Kwa hiyo baada ya kufika Dar es Salaam nilifanya juhudi nyingi sana za kumtafuta, kumDM huku na huko. Sikukata tamaa, ila ilichukua muda mrefu sana, lakini niliamini kwamba kuna siku pengine naweza nikapata nafasi, na kweli ilifanikiwa. Nilipata nafasi na mpaka sasa hivi nipo nafanya naye kazi. Ni kama kaka, yani ni tushakuwa kama ndugu sasa hivi. Yeah.
Tukikupa dakika 1 au sekunde 30 za kumuelezea Mr. Mwanya, wewe utamuelezeaje?
Mr. Mwanya kwanza ni mtu mzuri sana. Ana upendo.
Uelezee watazamaji kule kwa ukiwa unaangalia.
Mr. Mwanya ana upendo. Yani ni mshikaji fulani hivi yuko straight sana, kanyooka. Ni mshikaji fulani hivi ukifanya naye kazi anakutreat kama mtu fulani hivi umezaliwa naye, lakini yani I say anashindwa hata kuelezea. Yeah.
Ni kitu gani ambacho Mr. Mwanya alikuback up katika sanaa yako?
Vitu vingi sana, kwa sababu mimi nilivyoanza kufanya comedy, yani nilikuwa na shoot shoot tu mwenyewe, lakini baada ya kukutana naye alikuwa ananielekeza napokosea kwamba kuna hiki inabidi uongeze, kuna hiki inabidi ufanye, inabidi ukiwa na content kama unaanza usijaribu kitu kimoja, wewe unajaribu vitu tofauti tofauti. Na kweli nilikuwa namsikiliza, alhamdulillah kuna sehemu nimepiga hatua kidogo kwenye sanaa.
Okay, tukirudi katika maisha halisi tunamjua Mgosi. Je, Mgosi ni mtoto wangapi katika familia yao? Mgosi yeye kwenye familia, yani origin ya familia yake imetokea wapi na background ya elimu yake imekaa vipi?
Nikianza na background kwanza, si familia yetu tumezaliwa watoto 7. Na mimi ni mtoto wa mwisho kwenye watoto 7 hao.
Yes, boy, mnakuwa wasumbufu sana.
Yeah. Tuko wapo wa kike watatu na wa kiume tupo wanne. Babangu ni mzaliwa halisi wa Tanga, lakini mamangu ni mzaliwa halisi wa Moshi, ni Mchaga yeye, Rombo kule. Kwa hiyo hiyo ndo background kidogo ya familia yetu.
Na background ya elimu?
Kwenye elimu sisi kidogo, kwenye elimu kidogo kwenye familia yetu mimi naweza nikasema kwamba ndo kidogo nimepiga piga sana hatua. Japo kuna kaka yangu naye ananifuatia, lakini mimi ndo kidogo nimepiga hatua. Na nipo nasoma degree ya Human Resource Management kwenye Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Kakangu anayenifuata ambaye ni mwalimu, yeye anafundisha shule ya msingi. Lakini wale wengine form 4, form ngapi, kwa sisi wawili kidogo ndo tulibahatika kusogea sogea sana. Yeah.
Baada ya kuja Dar es Salaam ni exposure gani ulipata ya kufanya ukaona elimu ina mchango zaidi mpaka ulivyokuja Dar ukashindwa kuiacha na kuendelea na career yako sana?
Kwanza elimu ndo imenifanya niwe karibu na watu ambao nilitamani siku moja nikutana nao. Unajua nilipokuwa huko diploma nimesomea Kigoma, nilikuwa natamani sana kukutana na watu wakubwa, ni watu maarufu maarufu.
Kwamba siku moja pengine na mimi naweza nikawa mtu mkubwa au maarufu. Kwa hiyo nilivyojiendeleza kusoma degree, nilichagua chuo ambacho kipo huko Dar es Salaam NIT. Kwa hiyo nilivyosogea hapa ndio ikawa karibu sasa. Unajua ukiwa karibu ndio ni rahisi kukutana nao. Ndio maana hata nilivyomtafuta Mr. Mwanya, kitu cha kwanza niliuliza kwanza uko wapi? Nikamwambia niko Dar es Salaam. Kwa hiyo ikawa rahisi kuanza kufanya naye kazi. Lakini pengine ningekuwa huko Dodoma wapi isingekuwa rahisi. Kwa hiyo hiki kitu ambacho kimenifanya nimekutana na hawa watu pia siwezi kukitupa. Kwa ndio maana naendelea nacho huku nashika hivi hivi kidogo kidogo tunasogea. Yeah.
Mgosi, tukirudi katika maisha halisi, Mgosi ni mtu aina gani?
Mimi ni mcheshi. Yaani ni sijui ni tuseme mtundu, yani ni sijui ni sijui ni utundu, sijui ndio inakaa, yani nipo ni mjanja mjanja, tuseme ni mjanja mjanja, mimi mjanja mjanja na upendo. Yani niko real sana, yani niko real sana.
Mgosi, mtu gani ambaye hauwezi kabisa kufanya naye kazi katika career yako ya sanaa?
Mtu ambaye ananidharau au alishawahi kunidharau siwezi kufanya naye kazi. Yaani mimi hamna kitu kinaniuma kama mtu kunidharau. Yani naona kama ni yani kama ananishusha. Unajua siku zote binadamu lazima ujione una thamani. Kwa hiyo ukitokea mtu anakushusha ile thamani, I say, yani mimi najisikia vibaya sana. Yani bora unitukane lakini sio kunishusha thamani. Najisikia vibaya sana. Kwa hiyo siwezi kufanya kazi na mtu ambaye ananidharau.
Tukirudi kwenye familia, Mgosi umetuambia ni mtoto wa mwisho. Wazazi wote wawili wapo?
Hapana, yupo mama. Babangu alishaga fariki.
Nikikupa dakika moja ya kumzungumzia mama, unaweza kumzungumzia mama kwa upana kiasi gani? Au unaweza kumzungumzia mama kwenye taswira ipi?
Mi mama kwangu ni kama baba, ni kama yani ni, anachukua taswira zote mbili. Ni kama baba, ni kama mama pia. Kwa sababu mimi babangu alifariki nikiwa mdogo. Nahisi sijui darasa la 3. Kwa hiyo kutoka pale mama ndo ameshika yale majukumu yote, kunisomesha, kila kitu ambacho nakihitaji yeye ndo anafanya. Kwa hiyo yani mama kwangu ni yani mama kwangu ni kama ni lidude ambalo nikiambiwa nimuelezee naweza nikatumia hata siku 5 wiki bado nisimalize, kwa sababu ndo amenifanya mpaka sasa hivi niko hapa. Hata sasa hivi hapa nikimpigia simu nikamwambia na shida hivi na hivi anafanya. Kwa hiyo hiyo ndo kila kitu kwangu. Na nampenda sana.
Mimi nina swali moja ambalo nataka unielezee kwa wewe unalielewa vipi? Ukisikia neno toka magetoni, wewe unaelewa vipi hilo neno?
Toka magetoni. Toka magetoni ni msemo ambao nafikiri ukiufikiria kwa haraka haraka unaweza ukahisi watu wanakuambia tu utoke, utoke, yani getoni kwako utoke tu, lakini hawamaanishi hivyo. Wanamaanisha kwamba kama kijana kuna hatua ukifikia inabidi uanze sasa kujipambania mwenyewe, uanze kuangalia namna gani ambayo unaweza ukatengeneza maisha yako, aidha kwa kufanya kazi, kwa kutafuta, yani kwa kila kitu chochote kile ambacho unahisi nikikifanya hiki kinaweza kikasaidia kwenye moja ya maisha yangu. Ndio msemo wa toka magetoni, yani utoke uende ukatafute ili upate riziki.
Wewe unahisi mpaka kwa dakika hii ushatoka magetoni?
Mimi bado sijatoka magetoni. Mimi bado nipo magetoni, sijatoka. Bado. Nafikiri nitaanza kutoka magetoni. Nafikiri kwa sababu sasa hivi nipo bado nipo under control. Kwamba bado nipo nawategemea wazazi kwa sababu bado nasoma, mzazi analipa ada. Kwa hiyo nikisema nishatoka magetoni inaweza mwenyewe kidogo ikampa kati mume katoka magetoni anaweza akajisimamia. Siwezi kujisimamia bado. Siwezi.
Okay. Mgosi, tunakuona katika tasnia kila siku unakuwa ni mtu wa kwenda na kula, lakini hatujawahi kuona ukijihusisha na mahusiano ya kuwa na girlfriend. Hivi hii kwa upande wako imekaaje, au bado hauko tayari kumweka mtu wako public au vipi?
Mimi mara nyingi nakuwaga real. Nakuwaga real na watu wengi wanaonifahamu huwa hawapati shida sana. Nishawahi kuwa na mahusiano lakini ni nyuma kidogo. Nishawahi kuwa na mahusiano nyuma kidogo, itokea machangamoto nini hivi. Kwa nikaona kama inabidi nijipe muda kwanza sasa hivi. Na ukiangalia sasa hivi nafanya sanaa, nasoma na vitu vile wanasema kuna wahenga wanasema mshika mawili moja uponyoka. Kwa ukiongezea swala mwanamke, sio kwamba siwezi kulihendo, Lakini wanawake wana changamoto nyingi sana. Yaani wanahitaji time, wanahitaji vitu vingi sana. Lakini mimi ukiangalia sasa hivi kiukweli, hata kama sometimes naweza nikaa na mahusiano, lakini nasahau kwamba kuna mtu inabidi labda nimtafute hivi. Yaani najikuta na mambo mengi. Kwa hiyo mahusiano yangu mengi, mimi nishakuwa na mahusiano ambayo yalichukua siku moja yakavunjika. Yani one day.
Hayo mahusiano yalikuwaje hayo?
Yani na mahusiano mengi ya siku moja na mahusiano ya wiki. Mi mpaka nimefikia hapa, sio kwamba labda nishapitia sana kwenye mahusiano, lakini sikuwahi kuwa na mahusiano yakamaliza mwezi. Yani nikikumbuka hata vitu vya nyuma sijawahi kuwa na hivyo. Na mojawapo ya mambo niliyojifunza mimi, nishawahi kuumizwa sana huko nyuma. Nishawahi kuumizwa sana, nishawahi kumpenda mwanamke sana, nishawahi kuwafanyia wanawake vitu vingi sana, lakini mwisho wa siku nishawahi nililipo ubaya. Kwa hiyo nikajifunza kwamba mwanamke, yani kuna mipaka ya kumwekea mwanamke. Na kitu kingine ambacho nilijifunza ni kwamba mwanaume hautakiwi umpende sana mwanamke kuzidi yeye. Yaani mwanamke kuna kiwango cha kumpenda mwanamke, mwanaume kuna kiwango cha kumpenda mwanamke, lakini hutakiwi umpende kuzidi yeye anavyokupenda, kwa sababu swala la kupenda ni la mwanamke. Mwanaume sidhani kama ni sahihi kuwa unapenda penda sana, yaani kila mtu unapiga piga simu. Mwanaume unakuwa unasahau kabisa kwamba una mtu, yani unapigiwa simu unaanza kulalamikiwa, hujanitafuta huja nini. Kwa hiyo before nilikuwa nafanya vice versa, nilikuwa napenda sana mimi kuliko anavyonipenda. Ya, kwa hiyo wakanitesa sana, lakini nahisi ilikuwa certificate, ilikuwa certificate kama hicho. Baada ya kukutana na marafiki, baada ya kukaa na marafiki tofauti tofauti, unajua kusoma sometimes unakutana na tofauti tofauti. Nikutana na tofauti tofauti, walikuwa wakijaribu kunielekeza na nilivyowashika yale ni kweli ni mpaka sasa hivi mimi nimebadilika. Ya sasa hivi mwanamke hawezi kuniendesha.